Mpaka saa 6 mchana, na ikiwa kutakuwa na namba nzuri ya wanaotaka saa 8 mpaka 12, itategemea mtakavyojiandikisha. Kwa hivyo tuhimize wale ambao wako hapa wajiandikishe kwa hiyo training ya wiki 6, na wakati huo huo wale ambao hawajafika tuwafikishie ujumbe waje wajiandikishe. Ofisi ziko hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, tuje tujiandikishe. Malipo ni 6,500 kwa hizo wiki 6. Utapewa uniform ama ile koti la kufanyia kazi, na wakati huo huo material ya kusomeshewa na certificate baada ya kumaliza kozi hii ya wiki 6. Kwa hivyo na yule ambaye anataka kuendelea kwa miezi 6, basi iko course ya kujiendeleza kwa miezi 6 upate certificate au shahada ya serikali. Kwa hivyo tufanye subra kidogo. Wale ambao hawajafika tuwapigeni masimu, tuwapigeni message waje. Shughuli hii itaendelea mpaka saa 12 jioni. Tutaongeza hadi saa moja kabla haijaingia giza. Kwa hivyo tutaendelea mpaka saa 12 jioni kwa shughuli hii ya kutengeza vyombo vyote ambavyo tumekuja navyo, iwe ni microwave, ni pasi na vinginevyo vile mafriji, mafriza na hali kadhalika. Malindi ni mara ya kwanza tumewaalika IQRA Youth Foundation kushirikiana na Nusra Vocational Training Center kama project moja muhimu ya Meda Foundation Malindi. Kwa hivyo watafanya kuanzia tarehe 5 Februari. Kwa hivyo ujumbe, wale walioko hapa wajiandikishe, ambao hawako tuwaite mpaka jioni tuko, na wale ambao watakosa siku ya leo basi kuanzia Jumatatu mpaka tarehe 4 Februari uandikishaji ama registration inaendelea. Ujumbe huu tuwafikishie wale ambao hawajafika waje wapate kujiandikisha, na wale ambao hawajaleta vitu vyao bado nafasi ije, mwambie walete vitu vyao, tufanye bidii. Na kama nilivyosema, yule ambaye ataka kwenda hajaswali swala dhuhuri, tunaruka hapo Malindi Complex kwa msikiti na tunarudi hapa, tunaendelea mpaka hiyo jioni saa 12. Kwa upande wa washrooms ama choo kujisaidia, wanawake ni upande ule na wanaume ni upande huu. Mtaonyeshwa zaidi, zimeandikwa hizo vyoo hapo, msisumbuke kupata shida katika kujisaidia. Kumalizia, nachukua fursa tena hii kuwakaribisha IQRA Youth Foundation kutoka Mombasa. Wa mafundi tunaona tuna mafundi wanawake pia. Kwa hivyo hapa najua kuna Mama Maimuna amekuja kujiandikisha leo, na Mama Lele nafikiri yuko katika kufikiria kama mkono wake utamruhusu aingie katika hiyo course pia ya wiki 6. Tutakuwa na klasi ya kina mama, tutakuwa na klasi ya kina baba na vijana. Mombasa tumepewa habari mzee wa miaka 70 ameweza kumaliza kozi hii ya wiki 6. Kwa hivyo kwa nini sisi tushinde watu wa Malindi? Kwa hivyo Bwana Abdullah, karibu sana. Tutaelezwa maelezo ya swali zuri maneno.